Sababu ni mwana Simba na tunajenga, we njoo. Mambo ya miemko anajua Eben hapa kwamba jambo lilivyo saizi chochote kinaweza kutokea. Eben, Simba inatembea, ina alama zake tatu, lakini performance uwanjani tumekuwa tunaishi nayo hivyo hivyo.
Tatu. Yeah.
Tunacheza dhidi tunacheza tena hapo, risiti yangu ishachukuliwa hapo.
Tucheze tu.
Aba, huyu mtoto akajimaliza.
Ni sawa ukisema tunacheza.
Wa Tanzania tunacheza wa Tanzania.
Ni sawa ukisema tunacheza kwa sababu Simba ndo marking scheme ya timu zote za nchi hii za kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo hata kujiunga sio mbaya, hata kama ni wewe ule upande jogoo aliyetaga sio mbaya.
Hata ningejiunga sio mbaya. Kwa nini unaamini weekend hii mtachukua alama tatu, mtashinda?
Kwanza ukiachana na kuna kauli ambayo wachambuzi wengi wanaitumia, sijui experience sijui nini. Spain amechukua Euro, ana watoto wadogo miaka 17 18. Mpira una experience.
Experience ipo kaka.
Mpira una experience.
Experience ipo.
Timu ikiwa na timu wewe kiwanjani, mkicheza kwa kuelewana, mnaweza kufanya chochote kwenye mpira. Simba sio kwamba ni wanyonge hivyo mpaka sisi tu wanyonge. Issue ya kwanza, Simba kwenda uwanjani wataenda kwa sababu kwenda uwanjani Simba ni desturi yetu sisi. Sisi hata timu mbovu si uwanjani tunaenda. Simba tumewahi kucheza mechi saa 5 pale na Gendarmerie, tumeenda uwanjani pale usiku. Sasa hii najua itachezwa muda mzuri kidogo. Kwa hiyo uwanjani tutaenda. Issue ya kiwango, Fadlu anavyofundisha ile timu ya Simba sawa ina vijana wengi, lakini Simba anacheza kikubwa. Umeelewa? Simba angali nimepiga pasi mia ngapi? Fadlu akija anataka nyavu icheze pale, alafu turudi baadaye jioni tutakutana kwenye hesabu.
Objective au sio?
Yeah.
Mambo ya Robertinho.
Mambo ya roba.